Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo tena katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ya kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awape shifa wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini na majumbani na awapunguzie maumivu. Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia, na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, leo tutakumbushana umuhimu wa wazazi kwetu sisi watoto na wazazi kufahamu haki zetu sisi kama watoto juu yao. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka umuhimu wa wazazi pale alipozungumza baada ya kuabudiwa yeye, watiiwe wazazi. Allah amelisema hilo katika Suratul Isra pale aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, wabilwalidaini ihsana, na Allah akataka wafanyiwe ihsani wazazi wawili. Kisha Allah akaendelea akasema, imma yablughanna indaka kibara, ikiwa itakuwa mtu amewafikiwa wazazi wake kuwa nao hali ya kuwa wazazi wakawa ni watu wazima, Allah anasema ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao au wote wawili hao, ukawa umewapata umeishi nao hali ya kuwa wamekuwa ni watu wazima, fala takul lahuma uffi, basi usiseme hata lile neno dogo la ah, ukawa wewe umeambiwa jambo na mzazi ikawa wewe unalinung'unikia unalilalamikia. Wala tanharuhuma, wala usije ukawakaripia hawa wazazi wao. Wakul lahuma kaulan karima, bali useme nao maneno yaliyokuwa mazuri matukufu bora. Ndugu zangu, hapa utaona Allah subhanahu wa ta'ala namna gani alivyowapa nafasi wazazi. Baada tu kuzungumza kuabudiwa kwake yeye, kilichofuata Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kutiiwa kwa wazazi wawili, kufanyiwa hisani wazazi wawili. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatusisitiza kwamba ikiwa mtu atakuwa amepata bahati ya kukutana na wazazi wake katika utu uzima wao, ikiwa ni wote wawili au ni mmoja, basi mtu isimtoke kulalamika katika kuambiwa jambo na mzazi, hata ile kusema ah, isikutokee jambo hili, bali wewe usiwakaripie pale wanapokuambia jambo na uzungumze nao maneno yaliyokuwa bora. Utaona jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyotufafanulia kuhusu nafasi ya wazazi juu ya watoto, jambo ambalo watoto wengi wamejisahau nalo. Utamuona mtoto anamkaripia mzazi wake, mtoto anaacha kumtizama mzazi wake, mtoto anamlalamikia mzazi wake, mtoto anafanya mambo mengi ya ajabu kuhusiana na wazazi wake. Lakini ukienda kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akiwazungumzia wazazi, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba, ala unabiukum bi akbarul kabair, je, niwafahamisheni kuhusu dhambi zilizokuwa kubwa? Maswahaba wakasema bala ya Rasulullah, tufahamishe ewe mjumbe wa Allah tupate kujua dhambi kubwa ni zipi na tujiepushe nalo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawatajia dhambi ya kwanza ni ishrak billahi, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ya pili huququl walidaini, kuwaasi wazazi wako wawili. Kwa hiyo utaona Allah subhanahu wa ta'ala kule juu katika kufanya mambo mazuri ametanguliza kuabudiwa yeye, kisha kufanyiwa ihsani wazazi. Na huku chini kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam kumezungumziwa katika mambo mabaya, kwanza ni kumwasi Allah kwa kumshirikisha, linalofuata ni kuwaasi wazazi wako wawili kwa kuacha kuwakata, kuwafanyia mambo mabaya. Hii inaonyesha uzito wa kiasi gani wa wazazi.
Wazazi wamepata tabu katika kutulea, wamehangaika na sisi katika malezi. Baba amehangaika katika kututafutia riziki zetu, mavazi yetu, maisha yetu, elimu zetu. Lakini kina mama pia wametubeba katika matumbo yao, wakatubeba katika migongo yao na vifua vyao, wakatunyonyesha, wakatuangalia, wakakesha kwa ajili yetu. Hii yote ni kuonyesha sisi kiasi gani wazazi twatakiwa tuwaheshimu, tuwatii, tuwasikilize, tuwasaidie, tuwahurumie na tuwe nao karibu. Lakini pamoja na hayo yote, tutaka tutoa tanbihi kwa wazazi juu ya watoto wao. Baadhi ya wazazi nao wamekuwa ni wanatabu sana. Watoto wengi sana wanalalamika kuhusu wazazi wao, namna gani wazazi wanavyowasukuma kufanya mambo ambayo hayafai, haswa katika mambo ya ndoa. Utaona baadhi ya kina mama wanawachukia wakwe zao bila sababu. Mtu anamfanya mtoto mke wa mtoto wake kama ni mke mwenzake, anashindana naye, anavutana naye, anakuwa hataki afanyiwe mambo mazuri. Haya ni makosa makubwa sana, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na taa ya kuwatii wazazi, Allah akatupa tahadhari, akatuambia wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi ilmu, ikiwa wazazi wako hawa wawili watakuwa wamekusukuma wewe kwenda kufanya mambo ya kishirikina, kwenda kufanya mambo ya kuenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au jambo ambalo we huna elimu nalo, Allah akatuambia hapa, Allah akatukubalia, akatuambia fala tutihuma, msiwatii katika hili. Kwa hiyo ikiwa mzazi atakupeleka katika kufanya jambo baya, kufanya shirki, mtu anataka kupeleka kwenye matunguri, kwenye waganga, kukupeleka kwenye mambo mabaya ya ulevi, ataka umpe pesa ende akalewee, ataka umpe pesa akafanyie mambo mabaya, Allah amekataa hapa, asema usimtii mzazi katika jambo hili. Ataka lazima umwache mke wako, ataka lazima uachane na mume wako bila sababu za kisheria. Allah amekataa hapa, amesema usimtii katika jambo hili, lakini akasisitiza akasema wasahibu ma fi dunya maarufu. Lakini pamoja na hilo bado wewe amiliana nao katika mambo ya kidunia kwa wema. Yaani pamoja na kwamba wewe usimtii mzazi katika kukupeleka katika jambo baya, lakini usimjibu vibaya, usimshambulie, bali wewe mwambie maneno mazuri, babangu au mamangu, mimi ni mtoto wako na napaswa kukuangalia, napaswa hivi, lakini katika jambo hili baba utanisame, mi siwezi kukupa pesa wewe ndio ukafanye ulevi, mi siwezi kufuata wewe katika kwenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umwambie katika njia nzuri na umnasii. Kwa nini Mtume naye sallallahu alaihi wasallam akasisitiza akasema la ta'ati li makhluqi fi masiyati al-khalqi, hakuna kumtii mwanadamu katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba hili ni jambo ambalo lina pande zote mbili. Ni haki ya wazazi kutiiwa, kuangaliwa, kusaidiwa, kufanyiwa kila mazuri na watoto wao, lakini pia si haki ya wazazi kufika mahali wakageuka kwamba wao ndio sababu ya kuvunja ndoa za watoto wao, wao ndio sababu ya kuharibu maisha ya watoto wao. Baadhi ya wazazi wanatengeneza chuki baina ya watoto wao. Mzazi anampenda huyu, anaacha kumpenda huyu, anampa huyu, anamnyima huyu. Haya yote ni makosa ambayo yamekatazwa. Siku moja mzee mmoja amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nataka uwe shahidi, mimi nataka kumpa zawadi mtoto wangu huyu hapa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, una watoto wengine? Akamwambia naam. Je, wengine umewapa? Akamwambia hapana. Mtume akawa mkali sana na akamwambia, usinishuhudishe mimi katika kufanya maasi, kuonyesha kiasi gani ambacho mtu hatakiwi kuwa na kinyume na watoto. Kama una watoto wapende wote, wote waweke sawa, wote wape sawa. Hii ndiyo haki ya mzazi kwa watoto wake, awe mwadilifu. Mke wa mwanao umuone sawa na mwanao, mume wa mwanao umuone sawa na mwanao. Usibague ukaona kwamba wewe ni mzazi wa mke, mume unamlemea, au wewe ni mzazi wa mume, mtoto wa kike unamlemea. Haya ni makosa. Tuwatii wazazi, tuwasikilize wazazi, wanao umuhimu kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza maswahaba kadhaa kwenda katika kupigana jihadi, na akawaambia jihadi mnayo ya wazazi wenu, nendeni mkakae nayo. Lakini wazazi nao wawe wanaliangalia jambo hili katika upande wa pili. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki awasamehe makosa yao, na waliokuwa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema na atupe mapenzi na furaha na wao mpaka mwisho wa maisha yetu. Wakumbushe Waislamu Allah atakulipa.